Utafiti uliofanywa mwaka 2022 katika mashirika ya misaada, yani charity organizations, unaonesha kuwa karibu 55% ya ulaghai uliripotiwa kufanywa na mfanyakazi au mtu aliyekuwa anajitolea ndani ya hizo organizations. Sasa nimeanza na hii takwimu ili nikusimulie msala mmoja, kitu ambacho kimenitokea mimi wiki hii ambacho kimenisikitisha sana, kimeniumiza sana, sijapenda. Lakini unajua tena mimi nimeshakuwa mtu mzima. Kitu kikitokea naona kama kuna elimu ndani yake basi natoka na hiyo elimu, lakini naona kwa nini wengine wasijifunze pia. Na hapa kuna kitu kizuri cha kujifunza kwa vijana wengi ambao hususan ambao labda mnatoka vioni, mnatafuta fursa mbalimbali na kujitafuta kwenye maisha, unapata nafasi labda za kujitolea sehemu. Anyway, kuna kijana mmoja ambaye ni katika vijana ambao nilikuwa nimewapa nafasi ya kupata uzoefu zaidi kwenye kampuni yangu na kufanya kazi za hapa na pale. Wakati bado tukiendelea na hilo, hana hata muda mrefu ametumia njia za udanganyifu wa kujipatia fedha, kuiba fedha na kutokomea, ambaye ameacha deni kubwa huku. Lakini wewe unadhani nani anaenda kulipa hilo deni? Mwenye kampuni, bwana bosi, si ndio? Basi karibu sana. Leo hii nataka tuangalie fursa unayoichezea inaweza kukugharimu kesho yako au inaweza kukugharimu maisha yako yote. Kwa maana kwamba fursa unayoichezea leo inaweza kufunga au kufungua milango mingine ya mafanikio mbele ya safari yako. Huwezi jua kitu kidogo unachokipata sasa hivi. Nina mambo matano muhimu sana ya kukupatia, aidha kukufundisha au kukukumbusha kitu fulani muhimu sana. Kama sio wewe, aidha una wadogo zako au vijana fulani ambao unawajua wapo mtaani, basi hii ni kitu ambao unatakiwa kuangalia, kwa sababu nafasi zinaweza zikaja kwenye maisha yetu, lakini itategemea utaichezea au utaitumia kwa usahihi ili iweze kukusaidia zaidi, ili iweze kuwa daraja. Karibu. Naam, tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Niambie na wewe mwenzangu unaitwa nani na uko wapi, pia unatutazama kutoka wapi? Niambie hapo chini kwenye comment section. Nitafurahi sana nikijua japo location yako kwamba tunatazamwa wapi na wapi. Nao leo hii nimeandaa mambo matano ambayo nataka tujifunze yawe muhimu sana, lakini anwani yangu, title yangu itakuwa ni kwamba fursa unayoichezea leo inaweza kukugharimu kesho yako au inaweza kugharimu maisha yako yote. Kuwa makini sana. This is life. Kwamba an opportunity that you get will either make you or break you. Kwamba opportunity unayoipata, fursa unayoipata inaweza kukujenga au kukubomoa. Hii ndio tafsiri yake. Story nimeshakueleza hapo mwanzoni. Point ya kwanza, fursa ni ngazi ya kupanda, si kitu cha kuchezea. Kila nafasi ndogo unayoipata, iwe ni internship, iwe ni field kama mnavyoita wengine, iwe kujitolea, au ni kazi ya muda mfupi labda unaenda kufanya sehemu, sawa, amini usiamini, hilo ni daraja la kukufikisha wewe kwenye nafasi kubwa zaidi. Kwa unachotakiwa kwanza ni huo utambuzi wa kujua kwamba hili ni daraja. Kwa hiyo itumie vizuri ili ikupeleke mbali zaidi. Kwa nini? Kwa sababu usipoiheshimu unaweza ukajiondoa wewe mwenyewe kwenye mstari wa mafanikio yako mwenyewe. Huenda pale ilikuwa ndo pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokuja kufungulia njia hakuonyeshi mstari au hakuletei fedha mkononi au huoni mkono kuletea. No, anakuletea watu. Na watu kukuletea, hata kama umewatafuta wewe, ndio inavyokuwa kwamba unakutana na mtu fulani. Huyu mtu fulani anaweza akakuonesha au akakutambulisha kwenye fursa fulani au akutambulisha kwa mtu mwingine, then ikawa boom. Lakini boom, umepewa, umeharibu. Unafikia hapo inakuwaje? Tuangalie point ya pili. Tamaa ndogo inaweza kukuharibia mustakabali mkubwa. Tamaa ndogo, fedha ndogo, fedha kidogo, 250,000, sijui 300,000, unafanya bonge la tukio, yani unapotea. Fedha ndogo au manufaa kidogo au manufaa ya muda mfupi usiyaweke mbele sana kuliko ndoto yako. Yaani kila unapoona kama unatamani kitu fulani, hebu fikiria ndoto yako kwanza basi. Je, au unaofanyia hivyo labda wapo connected kiasi gani kwenye hicho kitu unachofanya? Kwa maana yake usikute industry ni hii, labda unataka kufanya kwa watu wengi, kuna sehemu labda jamaa wanajuana, labda nitakuwaje, labda nini, au siku moja unaingia kwenye interview sehemu unamkuta yule mtu kakaa pale pia anatakiwa apitishe watu ambao sijui unanielewa. Kwa mara nyingi tamaa huua uaminifu, tamaa inaua uaminifu, na mtu anapopoteza uaminifu anakuwa amepoteza kila kitu. Sasa watu wakiwa hawakuamini kuna nini tena? Tuangalie pointi ya tatu. Tabia ndogo zinaacha kumbukumbu kubwa zaidi. Naam, watu hukumbuka zaidi tabia zako kuliko maneno yako mara nyingi sana. Kile utakachowafanyia, uaminifu, nidhamu, heshima unavyovionyesha sasa vinaweza kufungua au kufunga mlango wa fursa nyingi zinazoweza kuja baadaye. Chukua hilo. Na pointi ya nne, watu wakipoteza imani na wewe, nafasi zako ndio zinakuwa zinabaki zimefungwa. Yaani huwa tunakuwa na nafasi mara nyingi, lakini hizi nafasi hizi zifunguke zinategemea sana na imani ya watu wengine kuhusu sisi. Ushasikia mara ngapi watu wakisema kwamba jitahidi sana jina lako liwe linatajwa kwenye meza au kwenye vyumba ambavyo wewe haupo. Yaani wewe haupo lakini watu wanataja bana, ikitokea bana kitu fulani bana, nani atupigie voice over? Ah bana, tumcheki Ezden, na hayupo. Na sio ndugu yake wala sio mshikaji wake, ila jamaa anajua tu kazi zake. Je, utakuwa unatajwa kwa yapi sasa? Uaminifu, imani ya watu, sawa? Ndio hivyo inawafanya watu wajenge nafasi zaidi au wapoteze nafasi zaidi. Ukipotea imani, nafasi zinapotea pia, sawa? Kwa hiyo dunia sasa inahitaji watu wanaoaminika zaidi. Kingine unachotakiwa kufahamu ni kwamba mtu akishagundua kwamba wewe huaminiki, hiyo habari inaweza ikaenea sana yani. Japo huyu jamaa leo mimi sijamtaja jina wala simtaji jina, lakini natumia story yake kama ubao kufundisha watu wengine. Lakini story yako brother inaweza ikaenea sana duniani. Watu wanaweza wakajua kwa sababu pale ulipofanya na vile vitu ulivyofanya watu wanajua na wanakujua kwa jina na kwa picha na kwa sura. Pointi ya mwisho kwa leo, heshimu kila nafasi unayopata, kila nafasi unayopata, kana kwamba hiyo nafasi ndoto yako inaitegemea kutoboa. Sasa wewe usisubiri kwamba mpaka itokee nafasi kubwa, nasubiri nafasi kubwa sana ili ndo niwaoneshe kwamba mimi ni nani, naweza kufanya nini, niwaoneshe mimi ni mwaminifu kiasi gani. Tunaambiwa ambaye hawezi kuheshimu kidogo hawezi kuheshimu kikubwa. Ambaye hawezi kushukuru kidogo hawezi kushukuru pia kwa kitu kikubwa. Kwa hiyo kama uwaheshimu hata watu wengine wadogo, labda huwezi kuwaheshimu watu wakubwa. Fursa ndogo halikadhalika, kwamba hiyo uliopata labda ni fursa ndogo, sio mchongo, sio kitu chochote. Huwezi jua. Huwezi jua jinsi mambo yana unfold kwenye maisha. You never know. Na maisha bana, huwa ni mtihani wa ajabu sana, kwa sababu wewe unaeleweka kinyume. Yaani kwamba unapita kwanza, ukishafika huku ndo unageuka, ala, kumbe ilitakiwa pale nidondoke ili niwe hapa leo. Lakini hauoni kwa mbele kwamba eti hapo naenda nitadondoka. No, hauoni. Au hauoni kabisa kwamba eti pale nikitubua pale nakutana na mchongo mkubwa, au wala hauoni. Baadaye ukishapita, bwana, kumbe pale ningecheza pale leo nisingekuwa hapa. Unajifunza baadaye. Lakini wakati wa kupita ndio wakati wa somo lenyewe linaendelea, ni wakati wa wewe kuwa macho na kuangalia vitu vingi. Kwa hiyo unatakiwa kuonesha thamani na heshima hata kama nafasi ni ndogo iliyojitokeza. Kama unajitolea, kama unasaidia, kama unafanyaje, it's an internship, it's a field work, whatever it is, make sure you show your utmost respect pamoja na uaminifu mkubwa sana, kwani hivyo vitu vidogo vidogo ndio vinavyochonga na kutengeneza barabara ya mafanikio yako wewe ya baadaye. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niambie hapo chini kile ambacho wewe umejifunza leo kutoka kwenye episode hii, lakini pia napenda sana uniongezee kitu kingine kwamba bro, nadhani hiki pia kinafaa kuongezewa kwenye topic ya leo. Mimi nimeshare mambo matano. Ningependa nisome mambo hapo paka 10, afike hata paka 100. Sawa, wewe niambie, kwa sababu each one teach one. Shukran sana brother Othman nyuma ya kamera. Till next time.